Ni mara ya kwanza mkoani Ruvuma kufanyika mashindano ya marathon ikihusisha washiriki zaidi ya 200 kutoka katika mikoa ya Ruvuma, Njombe, Iringa na Moshi. Hii ikiwa ni semi marathon, kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5 ambayo ni fun run. Katika mashindano hayo Mohamed Dule wa Songea akashinda nafasi ya kwanza wanaume, nafasi ya pili ikaenda kwa Austin Kinyunyu na John Muhangala akishika nafasi ya tatu kilomita 21. Kwa wanawake Shamim Ramadhani akashinda nafasi ya kwanza, wa pili akiwa ni Violet Kadasi na nafasi ya tatu ikaenda kwa Banuelia Katasigwa wa Moshi. Hapa mwenyekiti wa chama cha riadha mkoa wa Ruvuma Christian Matembo anasema mashindano haya ya Kunyumba Marathon yatafungua njia ya mchezo wa riadha kupendwa mkoani Ruvuma.
Kwa mashindano ya leo imenipa moyo na nakazana kuzunguka kuongea na vijana, kwa sababu kwa mfano kilomita 10 mshindi wa kwanza na wa pili ni vijana kutoka hapa Songea. Tunao vijana wa hapa Songea, sio wale halisi wa Songea, isipokuwa ni vijana wa Songea, ni wanajeshi wanaofanya kazi jeshini, lakini wanakimbilia mkoa wa Ruvuma. Lakini kwa leo tumepata vijana wawili kilomita 10 wa hapa Songea ambao hawana shughuli za kuajiriwa, wana shughuli zao za binafsi, wajasiriamali, lakini wamehamasika, wanakimbia mpaka kufikia nafasi ya kwanza na ya pili katika kilomita 10.
Pamoja na michezo mingine, sasa tunataka Ruvuma riadha uwe mchezo ambao sasa unasimama, kwa sababu vipaji vipo ndani ya mkoa wetu na leo tumeviona. Vipaji hivi visilale. Hii Kunyumba Marathon leo tumeanza, ni mara ya kwanza, lakini siku nyingine tena zitakapokuwa zimeandaliwa, naomba sana wananchi wa mkoa wa Ruvuma tujitokeze kushiriki katika mbio. Mbio hizi zinatuunganisha. Tusishiriki tu katika michezo ya mipira, kumbe hata mbio tunaweza. Na nitoe wito sasa kwa watu mbalimbali, mashirika, watu binafsi ambao wanaweza kudhamini mchezo wa mbio ndani ya mkoa. Ninawakaribisha sana.
Naye mkuu wa wilaya ya Songea Pauline Mgema anatoa wito kwa vijana kutumia fursa hiyo ya riadha kujipatia ajira na kipato, kwa kuwa riadha ni miongoni mwa michezo iliyoipa sifa kubwa Tanzania.
Ukiunganisha mashindano haya pamoja na yale ya Majimaji Serebuka, tunaweka hamasa na kuhakikisha kwamba vijana wengi ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa hawajui wafanye nini ili waweze kujipatia kipato, sasa wanaweza kushiriki katika mashindano ya riadha ambayo ni fursa nyingine ya kiuchumi. Wako watu ambao katika mambo mbalimbali hawajui wafanye nini, lakini kumbe hawajui michezo ni fursa ya kuwaongezea kipato. Kwa hiyo nitoe wito kwa vijana na hata wazee waweze kushiriki michezo.
Violet William ni mkurugenzi wa Vayo Event, waratibu wa mashindano ya Kunyumba Marathon 2019. Yeye anasema mashindano haya yatafanyika kila mwaka ili kuinua mchezo wa riadha Ruvuma.
Kama mmeona kuna watu wamejitokeza hapa na wameweza kukimbia, kwa mabinti wamekimbia kwa muda mchache sana, na wengi ni wenyeji wa hapa hapa pia. Kwa hiyo kwamba tayari tumeshabadilisha taswira kwamba walikuwa wanaamini sisi Ruvuma kimpira, kiriadha tuko nyuma, lakini mimi naamini Kunyumba inaenda kubadilisha taswira nzima kwamba hata sisi Kunyumba, amini sisi, hata sisi wa Ruvuma tunaweza riadha, tunaiweza riadha.
Na haya ni maneno ya washiriki wa mashindano haya.
Mimi kwa kweli nimeipokea vizuri. Nimeipokea vizuri kwanza nawapongeza walioiandaa, maana kwanza kwa sababu ni mara ya kwanza. Ukiangalia katika huu mkoa, yani riadha huo iko nyuma sana. Kwa kweli walivyoanza leo hii hapa imetia hamasa fulani, nafikiri hata watu wengine wamejifunza, wamehamasika.
Napenda sana kumshukuru Mungu. Mazoezi kwa upande mwingine ni magumu, lakini ukijipa moyo ukisema unaweza, unaweza, kwa sababu haitakiwi kukata tamaa. Ilikuwa ni vigumu sana, lakini pia nikamwambia Mungu niongoze katika hili. Sijakimbia kwa muda mrefu kwa kitambo, lakini nikawa nimemtegemea sana Mungu, nikasema Mungu niwezeshe kufika katika hatua hii ambao wengine kama wataweza, basi na mimi niwezeshe.
Asante kwa kuitazama Ruvuma TV Online. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Usahau kulike na kusubscribe. Kikubwa pita pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Ruvuma TV.